Sidhani kama kuna lawama juu yenu isipokuwa ni shukurani tu. Nawashukuru sana sana sana, na naomba nitumie fursa hii kuwaaga na kuwatakia heri kwenye playoff hizo mechi nne, na niseme tu kwamba ni matarajio yangu kwamba ikimpendeza Mwenyezi Mungu na mkafanikiwa, basi mtakuja Morogoro mtatukuta. Kama Mtibwa nao watakuwa bado wako kwenye ligi, basi mtatukuta Morogoro, na mimi nitawaangalia, nitawakumbuka, nitawapokea kama timu yangu ambayo nimewalea kwa karibu mwaka mzima, na mimi nimefurahi kuwalea, na sio siku zote nilikuwa napata nafasi ya kuja, lakini viongozi wanajua, akina Alimu wanajua. Alimu sijamuona, sijui yuko wapi.
Yuko kliniki anampeleka mzazi wake Morogoro.
Maskini. Lakini Alimu tulikuwa tunasema na wengine tunasema Lufano huyu. Lufano hata leo tumesema. Kwa hiyo nawashukuru sana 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 na nawatakia heri. Niseme tu moja kwamba nimewaangalia mkicheza, mnacheza mpira mzuri, lakini sijui tukiwa nyumbani pressure inakuwa kubwa. Mimi nawaomba mtumie mechi za nyumbani vizuri sana sana, na namuomba kocha akazanie masuala ya finishing ili mkipata nafasi ya kumpiga mtu goli tatu kwenye mechi za michuano hii ya kutoana kwenye playoff, msishinde kwa goli moja. Goli moja kwenye playoff halina dhamana. Ukipata nafasi mbamize mtu haswa goli tatu, difference ya goli tatu mtu hata mkienda nyumbani kwake kuzibadilisha inakuwa ngumu kidogo. Mimi naamini kwamba mna mpira mkubwa wa kutosha kocha wa kuwashinda playoff hii ya wenzetu hawa mashahawa. Naamini, sijui, lakini mipango ya Mungu anajua zaidi. Fitna kubwa itakuwa kule kwenye playoff na timu ya ligi kuu ile inayoshuka. Nawatakia heri, na nilikuwa na amana yenu. Mimi niliwaahidi 500,000 kwa kila mechi na zilikuwa mechi mbili. Kwa hiyo mimi nimekuja na ahadi yangu, ahadi ni deni. Hata ningechomoka hapa nikasema, bwana we, nimeshakuwa Morogoro sasa, kwa hiyo ahadi ile tena basi nitakuwa mnafiki. Mlinipa raha na mechi zile mbili. Moja nilipewa salamu nikaambiwa vijana leo wanasema watashinda kwa ajili yako, kwa hiyo nawashukuru sana sana sana. Na mimi nimefarajika, nitawatunza moyoni mwangu. Kwa nimeleta ahadi ile ya kwangu, nilisema kila mechi 500,000, nimekuja na milioni yangu. Lakini amenipigia mdhamini mkuu wa timu anaitwa Salum Hamisi Mbuzi maarufu Jambo, ambaye ametufadhili sana msimu huu kwa kadri alivyoweza. Na yeye aliweka ahadi kwamba kwenye kila mechi, sorry, kila goli mtakalofunga juzi atanunua kila goli kwa milioni 1. Kwa hiyo naye amenitumia milioni 2. Jana tulikuwa tunazungumza kama saizi, akasema bwana nakuwekea hela kesho uwape vijana. Na sawa, nitakutana nao. Sasa Wazaramo wanasema Mungu kibidu. Kwa hiyo jana nilikuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, leo mimi mkuu wa mkoa wa Morogoro. Lakini amana yenu nayo niliyopewa na Salum Jambo. Kwa hiyo nakusudia nimpatie kapteni milioni 2 za Salum Hamisi Jambo na milioni 1 ya kwangu ahadi, na naamini itawasaidia kwenye motisha milioni 3 za kutia hamasa kwenye ushindi.